Wa Msambweni. Baada ya matokeo hayo kutangazwa, mgombeaji wa tikiti ya ODM Omar Boga amekubali matokeo ya uchaguzi huo. Ushindi wa Msambweni na wadi sita ukikamilika, naibu wa rais William Ruto amesema ushindi wa Faisal Bader ni ishara ya msingi wa Mungu na uamuzi wa Wakenya. Mwanahabari wetu ama mwandishi wetu wa masuala ya siasa Joash Onsare na mengi zaidi.
Baada ya muda mrefu wa kampeni za uchaguzi mdogo wa Msambweni na wadi sita za Kahawa Wendani katika kaunti ya Kiambu, Gaturi ya Murang'a, Lakeview ya Naivasha, Dabaso ya Kilifi, Mbale ya Taita Taveta na Kisumu Kaskazini, hatimaye wakazi wamepata viongozi wapya. Katika eneo bunge la Msambweni, mwaniaji huru Faisal Bader alipata ushindi kwa kupata kura 15,251 akifuatwa na Omar Boga wa ODM kwa kupata kura 10,444.
Lazima mshindi apatikane. Na mimi nataka niwaambie, mimi nitashirikiana na wao tufanye kazi pamoja kwa ajili ya maslahi ya watu wa Msambweni.
Uchaguzi umeisha rasmi na inabaki safari ya kufanya kazi.
Mwaniaji wa ODM baadaye alikubali matokeo ya uchaguzi huo akisema atashirikiana na Faisal kuwahudumia wakazi wa Msambweni.
Nimechukua nafasi hii ku congratulate Mheshimiwa Faisal kwa kushinda uchaguzi wa Msambweni na namtakia kila laheri kwa kazi hii. Yeye ndio mbunge wetu kwa sasa, na pia nataka kuwashukuru wale waliopigia kura mimi, karibu watu 10,500, na wale ambao pia walimpigia Mheshimiwa Faisal kwa zile juhudi na nguvu walizoweka katika kampeni na kutupigia kura. Demokrasi ilifanyika mzuri.
Naibu wa Rais William Ruto katika ukurasa wake wa Twitter alimpongeza Faisal Bader wa Msambweni akisema ushindi huo ni msingi wa Mungu na watu. Ruto katika ujumbe wake amewapa pongezi wawaniaji wadi wa Gaturi, Lakeview ya Naivasha na Kahawa Wendani. Chama cha Jubilee baada ya kupoteza nafasi tatu na kupata moja kimempongeza Kevin Ochieng kwa kukipa chama hicho ushindi katika uchaguzi wa Kahawa Wendani. Aidha, chama hicho kimempongeza Wakuthi Rosemary wa wadi ya Gaturi, Collins Gift wa Mbale na Matthew George wa Lakeview Naivasha licha ya kupoteza. Katika uchaguzi wa wadi sita, Eunice Mwihaki alishinda kiti cha Gaturi kaunti ya Murang'a kwa kupata kura 3974. Wadi ya Lakeview, Simon Wanyoike alipata kura 1451. Kevin Ochieng akaibuka mshindi katika wadi ya Kahawa Wendani kwa kupata kura 823. Dede Samuel Otieno wa ODM akapata kura 4666. Dickson Karani akapata ushindi katika wadi ya Dabaso Kilifi kwa kupata kura 2499. Naye Mcharo Steven akapata kura 1190 wadi ya Mbale, kaunti ya Taita Taveta. Wakati huo huo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetangaza kuwa uchaguzi wa eneo bunge la Matungu utafanyika Machi 4 mwaka ujao. Uchaguzi huo ukifanyika kwa wakati mmoja na wadi za Huruma, London, Hell's Gate, Kiamukama na Kitise Kithuki. Joash Onsare, TV47,